Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa YouTube channel yangu ya Amisi Hassani TV. Langu jina ni Amisi Hassani, napatikana hapa Des Moines, Iowa. Kama huja subscribe tafadhali subscribe, share, like na comment. Na kama sio mara yako ya kwanza, niseme asante sana kuchagua Amisi Hassani TV kuwa kama kituo chako bora cha matangazo na masuala ya kisiasa na masuala ya kijamii hata na masuala ya burudani. Taarifa ambayo ninakuletea katika usiku ya leo majira ya hapa Marekani, sasa hivi ni saa 3 na dakika 5 majira ya hapa Central Iowa, ni kuwa wazalendo wanaendelea kutoa tamko zao kulingana na hali ambayo inaendelea kule mashariki mwa nchi ya DRC. Ripoti ambayo nimetumiwa hapa na mwanahabari wangu kutokea kule BUKAVU na mwanahabari wangu pia kutokea kule Sud Kivu kwa ujumla akiwa pale Fizi, ni kwamba wazalendo wametoa tamko la kusema ya kuwa yoyote raia wa BUKAVU ambaye alikuwa na plani, alikuwa na mpango wa kutoka nje siku ya leo, ambapo huku ni usiku wa Saturday, yani Jumamosi. Kwa sasa hivi kule wameshakuwa siku ya Mungu, yani Ijumaa pili. Endapo ulikuwa na shughuli zako ambazo ulikuwa unatamani kuzifanya siku ya leo, kwa maana ya dimanche, tafadhali sitisha hicho kitu mara moja, kwa sababu wazalendo wako ndani ya BUKAVU sasa hivi na kuna kitu atakwenda kukifanya siku ya leo. Wamekuja kuwasalimia ndugu zenu, inabidi muwapokee. Kuwapokea kwenu haimaanishi mtoke nje muwapokee, hapana. Watawaita baada ya kumaliza kazi yao ambao walitumwa na Mwenyezi Mungu ya kuja kuwakomboa. Usiende kanisani kesho, usiende sokoni kesho, usiende kumtembelea ndugu jamaa na marafiki, usiende sehemu yoyote ile ambayo inaweza kukufanya kutoka kwako kwenda sehemu nyingine, kwa sababu watoto wa nchi, wazalendo wa nchi wamekuja BUKAVU kuwasalimia. Tayari wameshasafisha njia kuanzia huku Uvira, Kamanyola, wameshasafisha mji. Leo kuna mtu amepotezwa ambaye alikuwa ni mkuu wa Bishambuke, kama ndio Bishambuke. Unajua kule Kongo kuna vikundi vingi vya waasi. Wamesha muelimine kiongozi mmoja, huyu atakuwa ni kiongozi wa pili kukuwa elimine. Sasa hivi wameshasafisha Kamanyola, wanakuja BUKAVU. Sio eti wanakuja, tayari walikuwa na BUKAVU, walipenda tu kuangalia muda sahihi wa kuja kufanya. Tafadhali wekeni hii katika akili zenu, kwa sababu tarehe 25 aliwaambia tafadhalini msiende kwenye Miriam M23, msiende kwenye mkutano wa M23. Lakini ambao hawakuweka maanani tangazo hilo walikutwa na mauti, walikutwa na majeraha mabaya sana. Tafadhali ukisikia taarifa hii mwambie na mwenzio. Watoto wa nchi, wazalendo wa nchi wakishirikiana pamoja na FARDC, jeshi la taifa la Kongo, wanakwenda kukomboa mji wa BUKAVU. Watu wanaweza wakajiuliza kwa nini imechukua muda mrefu aiza muda mwingi wa wazalendo na FARDC kwenda kuikomboa BUKAVU mpaka kwenda kuikomboa na Goma. Ni kwa sababu ya kuna mambo ambayo yalikuwa yako sawa kwenye jeshi letu, kulikuwa na usaliti ambao ulikuwa unaenda kufanyika. Kwa sababu gani hii vita ni ngumu? Kwa sababu ya usaliti. Hawa M23 hawana nguvu, ni chai ya rangi. Nguvu zao ziko katika kuhonga watu, ni kuhonga viongozi wa ngazi za juu wa serikali, viongozi wa kijeshi waachie njia ili M23 ipite bila kipingamizi. Lakini tayari msako umeshafanyika, watu ambao walikuwa wanahusisha moja kwa moja aiza moja kwa mbili kutokana na rushwa. Sasa hivi hao watu wako chini ya ulinzi na wazalendo ndio wameshika mstari wa mbele kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Sasa hivi hakuna rushwa ambayo inapokelewa kwa sababu ya uzalendo ambao uko ndani ya wazalendo wenyewe, ambao kwa zamani walikuwa wanaitwa Mai Mai. Watu wanaweza wakajiuliza kwa sababu mpango wa M23 ulikuwa ni mrefu sana. Walijinadi sana hapo nyuma kusema watakamata Goma, tayari kweli walifanikisha kukamata, wakasema watakamata BUKAVU ambao ndo miji mikubwa hiyo wakakamata. Sasa unaweza ukajiuliza Uvira inawashindaje kuikamata? Au Fizi inawashindaje kukamata? Au kule Minembwe kuna shindaje kuwakamata? Wanashindwaje kukamata? Wamekutana na vibambazi, wamekutana na mire, wamekutana na wenye nchi wako pale wanaosubiri, wakamwambia bwana, Kama mko na mpango wa kwenda Kinshasa, hii sio njia yenu sahihi ya kwenda Kinshasa. Tafadhalini piteni njia nyingine, lakini huwezi ukaenda Kinshasa bila kupitia Fizi. Ni kweli? Hapana, njia ni nyingi ambazo zinaweza kufanya upite uende Kinshasa. Hatujui Kinshasa unaenda wapi. Turui hatuto wafungulia njia. Mara ya kwanza tuliwaachiliaga mkaenda mnasonga mbele na safari yenu, lakini turui hatutakubali. Wakongomani wameteseka kwa muda mrefu sana, vifo vilishuhudiwa miaka na miaka, mpaka sasa hivi kila baada ya siku tunaendelea kushuhudia vifo na unyanyasaji wa kijinsia ambao unaendelea kutokea katika miji yetu ya BUKAVU na Goma. Jeshi la FARDC wakishirikiana na wanajeshi wa Wazalendo tayari wako mjini BUKAVU kuhakikisha wanakwenda kusalimiana na ndugu zao. M23 nadhani wengine leo walipigwa, ni maiti ambazo zimetakaa barabarani na wengine wamejikaza kabisa, wamekimbia mpaka Rwanda. Na sasa hivi wale wanajeshi ambao wako pale BUKAVU tunakwenda kuwasaidia kuwahamisha, kuwarudisha ambako walitoka. Kama watarudi mbinguni kwa Mungu, kama wataendelea kuishi pale, tutajua siku ya kesho au wiki ambayo inakuja. Jina langu ni Amisi Hassani Tygo alobochwa na Nyakyolo Ndalo MM Msese Nsumaro Koto Nshwa Lala. Napatikana hapa Des Moines, Iowa. Ambacho ni kuachie nacho katika usiku wa leo ni kuwa mshahara hautoshi. Jiongeze kupitia mshahara wako ili na wewe kesho na kesho kutwa ujitegemee. Subscribe, share, like na comment.